Karibu.
Asante za hapa.
Salama tu.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Mume wako yupo?
Hapana, katoka.
Umetoka eh? Aha. Kuna maagizo yote amekuachia?
Ya, kuna mzigo wako kaniachia.
Oh. Nafurahi sana kusikia hivyo. Inaonekana mume wako ni mwaminifu sana na ni mtu ambaye anaishi katika ahadi zake. Lakini pia kwa nilichokiona hapa, naona mume wako anafaidi sana.
Ni kweli. Shida yako wewe ni mkali sana.
Ila ukipunguza ukali wako, kila kitu utapata. Kwa unatakaje?
Sijawahi kujiona nikiwa hivyo kwamba mimi ni mkali. Lakini kama wewe umeniambia kwamba mimi ni mkali, haina shida. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuweza kujirekebisha na kuacha ukali. Shemeji, kwa nilichokiona hapa, ghafla tu nimeingiwa na uhitaji wa kufaidi hicho ambacho mwanaume mwenzangu huwa anakifaidi. Sijui kama inawezekana.
Humo ndani kuna kodi yako ya miezi 6. Kwa hiyo nachokitaka mimi, nusu yako nusu yangu.
Sawa, kama hicho ndicho unachokihitaji na kipo ambacho mimi nakihitaji. Tangu kuzaliwa kwangu mpaka kufika hapa nilipofikia, nishapoteza vitu vingi sana. Sioni hatari yoyote kupoteza kodi ya miezi 3 ili niweze kupata hicho ambacho ninakihitaji kwangu kwa sasa.
Basi karibu. Twende kajilie vyako.
Amina anadanga mpaka kwa wachungaji, na ukijichanganya utamaliza mtaji. Amina chagui yeye kote kote,
Leo nataka nikupe utamu wa kuku wa kienyeji na mambo ya Kiswahili usiyojua.
njia yeye kote kote.
Sawa.
Ndo maana alichenji jina kajitacha wote. Jana asubuhi kafumwa na mlinzi wa geti, mchana kwa mpangaji, usiku mume wa boss. Hana WhatsApp wala TikTok, ni kiswaswadu, ana laini mbili zinatumika.
Vipi mwenye nyumba? Umeenjoy?
Ya, nimeenjoy. Kweli nimethibitisha kwamba mwanaume mwenzangu huwa anafaidi. Kweli wewe ni Amina Nyodo, kwa sababu nimeziona nyodo zako. Wewe mwanamke ni hatari sana.
Hata usijali kuhusu hilo. Wewe ukitaka tu mimi nakupa, ila naomba tu uniahidi.
Ni kweli eh? Sawa. Sasa kuanzia leo wewe ndio mama mwenye nyumba, nikimaanisha kwamba wapangaji wote katika hii nyumba wako chini yako, ila nitaomba uniachie mimi kodi zao. Ila itakapofika wakati wa kuchukua kodi kwenye chumba chenu, wewe utakuwa unachukua kodi kutoka kwa mume wako, alafu itumie kwa matumizi yako ya kawaida.
Oh, haina shida. Kwa kuwa umeniahidi, basi acha na mimi nikuahidi. Yaani ukiutaka muda wote nitakupa.
Kweli?
Maana ishakuwa mali yako tayari.
Kweli? Asante sana Amina Nyodo.
Asante na
Sasa acha niwahi basi.
sawa, haina shida. Nenda mwai mkeo, maana sija kaleta zogo.
Anakuja anakuja Amina Nyodo, Amina Amina ataki show, anacheza anacheza Amina Nyodo, Amina Amina mcheza ndondo, Amina Nyodo mama mama mama, Amina
Wazausi. Vipi tena? Bado wanani kwangu?
Tido, kwani kuna tatizo?
Shida ipo bwana. Yaani unatoka ndani kwangu na mke wangu kweli?
Tido, kwani wewe umesema kwamba leo ni tarehe ngapi? Na tulikubaliana nini? Na wewe uliacha maagizo gani hapa nyumbani?
Wazausi mimi nakumbuka, lakini si nikwambia kodi yako nitamwachia mke wangu.
Hapa nimetoka kuchukua kodi yangu kutoka kwa mkeo. Shida iko wapi?
Ndani.
Tido, kwani wewe unafikiria nini? Au wewe unawaza nini kimetokea?
Tido, mume wangu, ina maana uniamini? Au unahisi tunataka kufanya matusi humu ndani, si ndio?
Mke wangu mimi sina maana hiyo, mimi sina nia mbaya, mimi shida yangu ni kutaka kujua tu.